You're bombing like a bomb with Giant Man.
Wiki hii siku ya Jumatano usiku zilitoka taarifa kumhusu rapper Kanye West kufungua ofisi za kampuni yake ya YEEZY pembezoni mwa ofisi za ADIDAS, ambao wawili hao kwa sasa wafanya kazi kwa pamoja tangu ADIDAS kusitisha ushirikiano wake na rapper huyo mwaka jana mwishoni kutokana na Kanye kutoa maneno ya chuki dhidi ya Wayahudi. Ilielezwa kuwa ofisi za YEEZY zimefunguliwa huko Los Angeles sehemu itwayo Melrose Avenue, na ofisi za ADIDAS zipo sehemu itwayo Roaring Avenue, na kama unavyo kwenye picha hii kwa ukaribu wa ofisi hizi mbili, licha kuwa haikubainika ni kwa nini Kanye amekuja na maamuzi haya, lakini imefuatia kutokana na hapo mwanzo kufukuzwa kwenye jengo ambalo kampuni ya YEEZY ilikuwa ikifanya shughuli zake kutokana na kupita muda bila kulipia kodi. Taarifa mpya kutokea kwenye uongozi wa ADIDAS zilizotoka Jumaa leo chini ya CEO mpya wa kampuni hii ya mavazi ya kimichezo toka Ujerumani aitwaye John Gaudin ameweka wazi kuwa bado kutokana na kuacha kufanya kazi na rapper Kanye West kupitia brandi yake ya YEEZY, hasa kusalia kwa kiasi kikubwa cha bidhaa zake bado kinawatafuna vibaya sana. Ameweka wazi ya kuwa bado watapoteza mapato ya euro milioni 500 ikiwa hawatauza masalia ya brandi ya YEEZY kwa mwaka huu, na kuwa kwa mwaka jana pekee mwishoni mwa mwaka mapato yalishuka huku mauzo ya kimtandao kushuka kwa 1% hadi kufikia euro bilioni 5.27 toka euro bilioni 3.302, na kuweka wazi kuwa mapato hayo yangepanda zaidi hadi kufikia 9% ikiwa tu wangejumuisha na mauzo ya YEEZY. Ameweka wazi pia licha hili lililopo kati yao na YEEZY, ila bado kuna wafadhali mkubwa sana kutokana na wachunguzi wa takwimu walivyoamini itakuwa kwa hasara na madhara ambayo yangejitokeza zaidi, hasa kushuka kwa mauzo kwa 4% na kuwa wamepata faida ya euro milioni 60 katika kota ya kwanza, tofauti na wachambuzi walivyofanya projection ya euro milioni 15 pekee. Amesema mwaka huu ni wa mabadiliko zaidi kwa kampuni yao na mwaka 2024 utakuwa ni mwaka bora zaidi kuelekea mwaka 2025. Soko lao liliathiriwa zaidi upande wa Amerika ya Kaskazini kwa mauzo kushuka kwa 20% huku upande wa China ikishuka kwa 9% pekee baada ya kumtema Kanye West, huku yakipanda kwa 4% katika ukanda wa Ulaya na Afrika, huku mapato yaliyoleta uaweni ni kutokana na bidhaa walizozizalisha za kimichezo kama Samba na Gazelle na brandi zingine, licha kuwa uzalishaji wake ulikuwa ni limited, lakini wana mpango wa kuongeza uzalishaji zaidi miezi inayofuatia. Ukumbuke pia kampuni hii imefunguliwa mashtaka na wanaubia kwa makosa waliyofanya kuruhusu kumtema rapper Kanye West wakati wakijua athari ambazo zingetokea kutokana na kuacha kufanya kazi na rapper huyo, mpaka kupelekea hasara kubwa ambayo ilitajwa kuwa ADIDAS watapata hasara ya kiasi cha dola bilioni 1.3 kwa kucut ties na Kanye West. Hii hapa ni SnS Management.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.